Yes bana, karibu sana. Hii ni Fim Online na sisi tunakusogezea habari za mstaa wako wote ambao unawapenda. Na katika habari ambayo imeweza kutrend wiki hii ni kuhusu Zuchu na Diamond Platnumz baada ya kuweza kuachana bana, na Zuchu akaweza kuchukua mabegi yake na kuondoka nyumbani kwa Diamond. Tukamwona pia Esma Platnumz akizungumza vingi kuhusu sekeseke la kuondoka kwa Zuchu. Sasa katika habari ambayo imeweza kutrend usiku wa jana pale Instagram ni kwamba baada ya Zuchu kuweza kuposti picha ama clip ambayo inamuonyesha kwamba yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz akiwa ana enjoy, lakini pia akaweza kuandika caption ambayo inaonyesha kwamba ameshindwa kuwa lonely, kwamba kuwa single ni kitu ambacho akiwezi, na ameamua kurudi mazima kabisa kwa Diamond Platnumz, akionyesha kwamba ilikuwa ni trouble in paradise, kwamba ule upweke mzito ambao alikuwa nao akimkosa Nasibu ni kitu ambacho kiliweza kumuumiza, na sasa hivi ameamua kurudi mazima kwa mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia akaweza kuwaambia mashabiki wake hususan katika mashabiki ambao walikuwa wanamwambia kipi hasa ambacho kimemrudisha kwa Diamond licha ya matukio ambayo amekuwa anapigwa matukio mengi mabaya, na baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Zuchu anajipoteza kwa sababu Diamond ni mtu ambaye hana mapenzi ya dhati kwake na yeye amekuwa anang'ang'ania, na wameweza kumpa jina ambalo anaitwa King'ang'a, na hususani baada ya Harmonize kuweza kumuita jina hilo, na inasemekana kwamba Mange Kimambi ndiye aliyekuwa wa kwanza kumpa jina hili la King'ang'a mlembo Zuchu, na sasa hivi tumeona kwamba bado pia ameweza kung'ang'ania penzi la Diamond Platnumz, na akizungumza kwenye ile official page yake ya Instagram kwamba kuwa lonely ni kitu ambacho alishindwa na ameamua kurudi kwa mpenzi wake Diamond Platnumz, na pia akazungumza kwamba sasa hivi ameweza kumsamehe, na pia wapo ambao wamemuuliza kwamba baada ya kusema vingi na kuwataja baby mama za Diamond Platnumz kwamba waga wanamsumbua, na akasema kwamba ni wivu tu sometimes wa mapenzi ambao wamekuwa wanamsumbua, na pia issue ambayo alizungumza Esma Platnumz kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anachepuka sometimes kwa sababu ni star. Je, Zuchu anawezaje kulihandle swala kama hili ambalo linaonyesha kwamba baadhi ya ndugu Diamond Platnumz nao pia wamekuwa na disrespect akiwemo Lama Jones pamoja na Esma Platnumz. Zuchu akawajibu na kuambia kwamba ni sehemu tu ya maisha yake na ana mapenzi kabisa na Esma Platnumz, na hata siku ya mwisho ambayo alikuwa anaondoka kwa Diamond alikwenda nyumbani kwa Esma Platnumz na akawaambia kwamba hana shida kati yake pamoja na wifi yake ambaye ni Esma Platnumz. Na pia Zuchu ameonyesha kwamba ugomvi ambao ulikuwa unaendelea ni ulikuwa serious, kwamba alikuwa na misunderstanding trouble kati yake pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia akazungumza kwamba ilikuwa sio kiki, yeye ni mtu ambaye ana mapenzi zaidi kwa Diamond Platnumz, so sometimes kinapotokea kitu ambacho kinamkosesha amani huwaga anachukua maamuzi ya haraka zaidi. So Zuchu ameweza kurudi kwa Diamond, na ile issue ambayo wengi walizungumza kwamba huenda Zuchu kawa ame move on ni issue ambayo haipo, na sasa hivi Zuchu yuko pale Madale kwa Diamond Platnumz. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwaonaje, lakini pia usisahau kusubscribe kwa taarifa zaidi. Bye bye.